No. We are here to follow the law. You cannot put four men here against one woman. Whom do you think you are? Are you above the law in this country? Are you above the law in this country? It is your property with your wife. I'm protecting your wife. It is for you and your wife, and you should comply with the court order. Tell your lawyer I've told you this. You go to hell. You can go to hell. You can go to hell. Kwenda kabisa wewe. Shout at your staff here. Shika. Bloody fucking. Wewe fanya hivi. Nyinyi msitoke hapa. Sawa? Msitoke hapa. Wacha tukimbie kotini. Wacha tuchukue hiyo order against the police.
So I need my ID.
Get your ID. Twende huko nataka mahali ameripoti hiyo kesi, turudi huko.
Alafu yeah. Okay. Sawa. Huyu ni relative ule mmoja atabaki hapa, nitaenda na mwingine.
Wabaki hapa. Huyu lazima wabaki wawili. Sawa, kwa wawili wawili. Wakiwa watatu tuweke watatu. Wakiwa wanne tuweke wakiwa 10 tuweke 10.
Yeah. But I just want to go with him today, then we come back with him.
Haya, chukua ID yako, twende kotini sasa hivi. Huyu ni nani huyu mchezo? Ati we are here to break huyu wewe unataka kubreak nyumba. We are here for justice. Kuna manyumba ya pesa mingi hata kushinda hii. Wanafundisha mpaka Afrika wenzetu kutudharau. Kwani mmenunuliwa pesa ngapi nyinyi?
Mheshimiwa, tuko sawa sisi. Huyu mama tuko sawa, hata mkiachana tutabaki tukifanya kazi. Hatuna shida na mama.
Wewe kwendeni.
Hiyo ni kitu moja. Hii shida ni shida ya bibi,
Kwenda. Huyu ataenda London atafuta kazi, mtaanza kusota sota hapa kwa street.
ni shida ya bibi na mama. Sisi hatuna shida na hao wote.
E, kama si na bibi ya mama, kwa nini hamcomplain na court order?
Sisi unajua tujui kitu. Koti yote hatujaiona mheshimiwa.
Kwendeni kabisa huko.
Hatuna kitu tuna. Hii ni vita ya nimeiona saa hii.
Kwa hii nimekuonesha ni nini? Hii alafu na nimekuonesha mpaka sauti ya judge kusema order has been extended.
Hii ni vita ya mama na boss. Sisi hatuingilii mambo. Sisi tuko hapa, mkiambiwa angalia mama, tunaanga tuko sawa, hatuna shida na mama sisi. Hatuna shida na mama kabisa. Sasa unataka kutubebea tuone kama sisi ni wabaya na mama. Hata mama mwenyewe hana shida na sisi. Ni tofauti yake na bwanake. Sisi hatuna shida.
Lakini nyinyi mnaelewa bwana zaidi kushinda mama.
Tunamuelewa mama vizuri.
Mumuelewi?
Tutakosa kumuelewa aje tukika
Kama mnamuelewa mama hawezi kaa kwa servant quarter kama mnyama.
Ni venye hatuna uwezo mheshimiwa, hatuna uwezo.
Wewe umeona documents ya nyumba? Mimi nimejua na wewe umeona makaratasi ya nyumba.
Hatuna uwezo. Sijaiona. Unaona sasa wewe una sauti, sisi hatuna jambo.
Una adabu wewe.
Kama tungekuwa na uwezo wa kufungua tungefungua mheshimiwa. Hatuna uwezo kabisa.
Wewe titi mwana hata suruali ndani mamako anaweza kabla kubadilisha suruali ndani wewe. Mama yako anaweza kabla ama bibi yako. Iko too much. Polisi. Nani anaogopa polisi nchi? Maagiza mnaita polisi wa ushenzi ya urongo. Nani anaogopa polisi kwa nchi? Hii kitu leo ndio itakuwa headline kwa news hii story hii.
Unajua kwa karatasi ya hii boma, jina ya mama iko hapo.
Kwani ni kesi ngapi hatujafanya kwa nchi? Mpaka tumefungwa nyinyi saa ingine hatuja.
Unajua sasa shida sisi hatuna shida. Unajua sisi hatuna shida.
Wewe hakuna mtu pretender kama mtu wa kuongea ujinga. Wewe nyinyi na bosi yenu mna tofauti nyote.
Tuko sawa mheshimiwa, hatuna shida.
Amuko sawa? Mko sawa tukishaondoka mnaanza kuona si mwanamke hapa. Mko sawa tukishaondoka mnaona si mwanamke mna edit makamera hapa. Ati kamera zina kamera gani fake? Unafikiri tujui hizo game? Kamera gani hizi zenu ati doctor nini? Na nyinyi ndio mna doctor kamera hapa. Tumewabembeleza sana na tuwabembeleza tena sasa. Kama ni mbaya mbaya mbaya. Watu mama wanaonekana na jaji, anasema aje abadilisha suruali. Yes. Twende kabisa hawa. Mimi si lose temper ovyo ovyo.
Unajua mheshimiwa alikuwa
Sio hata wawili, watu watatu.
Ah, wewe kwenda huyu usimsikize, anaongea vizuri nikiwa hapa.
Ukitoka the story.
Wanaanza kuala sumu mwanamke.
poa, jana sio poa, sasa
Kwenda. Kwenda hata usiniongeleshe tena. Wala kura usinipigie.
Boss, hiyo imeisha sasa, zaidi hapo achana na kaa na mwenzako. Sawa. Unaweza tumia simu. Sawa, patia sasa.
Hata record. Sisi tuna record.
Na turekodi.
Wewe nataka urecord. Nimekupatia ruhusa. Tuwapigie magoti kwa nini kina. Nakaa hapa mimi 20 minutes. Kwani mimi ni mwizi? Unajua niko na nyumba ngapi Nairobi ama hii Kenya wewe? Yenu ya mama ndio doctor, yenu si doctor.
Usiku mnamletea hapa sijui askari watu wakuja washike ndugu zake, mbona wako washika nikiwa hapa? Mimi mnangeuzia kama mama ati uko hapa to break my house. Tunajua siri yote, ameoa bibi mwingine. Huyo bibi akajenga nyumba yake kama ya mama yake. Kwa hivyo hii alidokta. Hii alidokta. Hii alidokta. Mnajaribu kumvunjia mlango. Pastor, bosi wenu amesema ako vibaya. Wewe kwa chini, ni kama alitoa order ingia kwa nyumba. Bibi kwa kuna order ya polisi, kule bali mnaenda kudanganyana. Mnadanganya wakubwa kuwa ati haijui haja ya kuongea na nyinyi. So mama anaingia kwa nyumba, amepewa order na ataingia. In peace tukiwa hapa. Na order inasema leta ile order wewe. Leta ile order. Hatuko na amani na sheria. Hakuna kuja kuja kutafuta justice for mama. So mleta mgeni wakuja hapa na court order mpya. Court order haiseme baba aingie, haiseme mama aingie kwa servant quarter. Sawa Jack. Na mheshimu mama kutoka leo tafadhali. Mkimgusa huyo mama, mimi na nyinyi.
Nimeweza shika.
Mimi nitavunja sheria. Shika. Shika kwanza nikutajie. Hii the same order, it is extended.
Ni ile ile ya tarehe 6.
The same order is extended. Order is extended. Some orders are enforced. Na
Tamalize kuongea nao.
that pending the hearing and determination of this application, the applicant is ordered to allow the respondent to continue occupying the Muthaiga 426, not servant quarter, plot number 426 Kiambu Close residence without any interference from the respondent or his agents, employees, nyinyi, employees, or persons acting under instructions. That the OCS nearest police station to enter the Muthaiga 426 Kiambu Close residence. Rescue the applicant and ensure that she has possession of the Muthaiga residence. So mtu atupima wazimu, ni si polisi.
Tungepiga sasa stamp ya Wewe wacha.
Uenda kotini ukapigiwa yako. Hapana, hatutaki vita wewe. Wacha mimi ndeal na kesi. Mama, ingia ndani ya nyumba. Ambia bosi yako mama ingia kwa nyumba. Ita polisi.
Nataka kupatia zawadi kwanza.
Ingia. Mama, get into your house. Mimi ndo nimekuingiza kwa nyumba.
Yes. Yeah. Okay.
Ingia kwa nyumba. Wacha waita polisi hapa.
Go. You have keys?
Ita polisi. Usiniangalie. Na wewe kwanza usijaribu kugusa mama wewe. Mama, ingia kwa nyumba. Yeah. Mama, ingia kwa nyumba yake. Mimi ndio nimesema. Enda ustaki mimi sasa. Hii unyama na koloni Kenya itaisha. Na nakwambia ukigusa mama mbele yangu mimi nitavunja sheria. Jaribu kupiga mama wewe uone.
Sisi ndio tutakuja gavana.
Hapana, I'll deal with him. Mimi. Gusa mama.
Nafikiri amepata kuelewa.
Gusa hivi mama, nimeona mavideo zako za Boniface Mwangi unasukuma mama ukipiga makofi. Jaribu kupiga mama makofi sasa uone.
Hiyo imesikika. Ndio umeelewa wewe mtu wa G5. Right?
Mama hata picha amejenga nyumba mwenyewe hapa.
There is a police station there you can go. He can go huko alafu maneno yanakuwa sawa. Sawa sawa. Pole pole tu, pole pole.
Mama, ingia kwa nyumba yake. Pale ile ushenzi hapa.
Hakuna maneno ya kufunga.
We are in Kenya. We have a working government in Kenya.
Alright?
Hatuko Somalia hapa, ama South Sudan, ama Congo.
Si hiyo ni sawa.
Kweli mama, ingia kwa nyumba.
Huyu mshizi
Yeye niambie.
The only thing is for us, kitu yote isitoke, kitu yote isitoke kwa nyumba.
Kidogo tu nitakupigia, kidogo nakupigia.
Tufuate sheria. Koti imesema pending the hearing and determination.
Sisi
Kidogo nakupigia.
Na hapa kutabaki na mama atabaki na askari mmoja, si wanaume wanne wanataka kumrape usiku.
hatunanga shida Sisi hatunanga
Na nyinyi wacha nikwambie, mkijaribu kurape huyu mama tutawapiga ile mje kuona. Mtu ashika mama matiti hivi aone.
sisi ile kitu tunachunganga ni kitu isiibiwe. Kama ni nini, mwambie bosi wako akuje.
Hakuna kitu kitaibiwa. Tunataka heshima, tumepewa heshima, tunataka kurejesha heshima. Sisi tuko na sheria ya koti, hatuna shida na nyinyi.
Na mama ndiye ataamua mwenye atabaki na yeye.
Sawa, hatuna shida na nyinyi.
Mama ndiye ataamua mwenye atabaki na yeye.
Sheria ichunge watu wote wawili, bibi na bwana. Caleb kuja. Endeni kwa nyumba ndani nakuja. Nakuja Caleb kuja. Kwanza kama hakuna kama huyu jamaa akule makofi mbili tatu. Pande hii.